Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Tuko sehemu nyingine ya mada asubuhi, na leo tumejikita sana katika masuala ya elimu. Kwa hivi sasa tunazungumzia nafasi ya wazazi katika kuhamasisha watoto kujisomea vitabu majumbani. Katika kuzungumzia mada hii ambayo kwa kiasi kikubwa inahusu masuala ya elimu, ninaye Richard Mabala, mtunzi wa vitabu, mwandishi wa vitabu. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Na salama mzima.
Watu wakikuona wanasema, "Ah, kumbe mzee bwana anazungumza Kiswahili vizuri tu."
Sasa wajua kwa mimi Mnyamwezi bwana. Mnyamwezi mkorogo.
Wewe ni Mnyamwezi mkorogo. Sasa tunazungumzia hii nafasi ya wazazi katika kuhamasisha watoto kuweza kujisomea vitabu manyumbani. Kwa namna gani mzazi anaweza akachukua hiyo nafasi?
Mimi nadhani hasa ni mbili au tatu. Kwanza, na hii ni ombi la watoto na vijana kila mahali, mzazi lazima awe na muda na mtoto. Ana muda wa kuhadithia, ana muda wa kukaa naye, ana muda wa kumkalisha na kumsomea kitabu kwa kuigiza igiza, kwa kumfurahisha, kwa kurudia kitabu akipenda. Mara nyingine wakati anaenda kulala, kila akienda kulala basi wanasoma hadithi au wanasimuliana. Si lazima usome kila, hata kusimuliana hadithi apate raha ya kupenda hadithi. Na najua wazazi wanahangaika sana kupata pesa kwa ajili ya kumlisha mtoto na kila kitu, lakini haka kamuda kakusoma au kukaa naye na kuhadithiani naye ni muhimu sana. Na ndio maana wahenga wale walikuwa nayo, wanakaa jioni, wanaangalia moto na kuna hadithi zinazotolewa na wazazi au na bibi au babu. Na hiyo ilijenga sana hamu ya kusikiliza hadithi na baadaye kusoma hadithi.
Hamasa ile ya kujisomea.
Kitu cha pili, kwa ya kwanza ni kipaumbele cha muda, alafu ya pili ni kipaumbele cha pesa kidogo. Sasa mimi sikatai, wote tuna matatizo ya pesa, au tulio wengi, sio wote, kuna wengine hawana shida. Lakini hata wale ambao hawana shida hawanunui vitabu vya hadithi
kwa ajili ya watoto wao.
Kwa ajili ya watoto wao. Watanunua vitabu vyote vya kiada. Lakini ikija kwenye kununua kitabu cha hadithi, ghafla wanageuka bahili. Na nakupa mfano mmoja. Nilikuwa nimeandika mfululizo wa vitabu unaitwa Kura na Doto kwa ajili ya watoto wa darasa la kwanza hadi la tatu. Wakati wanaanza kusoma anaanza kusoma, eh? Jamaa akaniona, nilikuwa nimeenda kujipumzisha kidogo sebuleni, eh? Hey, Mabala, hey, vitabu vipi bwana, utanipa? Sema hapana, nunua. Ah, bwana wewe acha ubahili bwana, leta bia moja kwa ajili ya Mabala hapa. Yaani akanipa bia nne ambayo ilikuwa mara mbili ya bei ya vitabu. Lakini bado hakuwa tayari kununua vitabu.
Akataka umpe bure.
Sasa kama yuko tayari kunipa bia, kwa nini asinunue vitabu vyangu? Kwa hiyo sijui kwa nini mzazi anapata shida sana kununua kitabu cha ziada. Labda tatizo ni kwamba wazazi vilevile hawaelewi umuhimu hiyo.
Umuhimu wa vitabu.
Na hiyo kila mara napenda kutumia hadithi ya Albert Einstein. Albert Einstein ni mwanasayansi. Alibadilisha kabisa mawazo yetu kuhusu dunia ilivyo. Mama mmoja akamwendea, alikuwa na mtoto wa miaka 7, 8, 9 hivi. Anasema, mimi nataka mtoto wangu awe kama wewe. Nimpe vitabu gani? Einstein akasema hadithi za mapokeo, fairy tales. Ah, ameshasoma hivi, baada ya hapo nimpe nini? Akamwambia more fairy tales. Na baada ya hapo more fairy tales. Yani alizidi kusisitiza hadithi, ubunifu, kitu cha kuvutia mtoto. Huwezi kujenga tabia ya kusoma kama humpi vitu vya kumfurahisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtu vilevile vitabu vya maadili tu au siasa tu, vya hubiri tu, huwezi kujenga hiyo. Lazima acheke, afurahi. Na mara nyingine hata watangazaji wananichosha. Mtoto kwenye vipindi vya watoto, mtoto anatoa hadithi nzuri sana, amechangamka, ametoa hadithi, ameruka ruka kila kitu. Mtangazaji, hadithi nzuri sana, nini ujumbe wa hadithi hiyo? Mtoto, ah. Nani? Yaani hujaambiwa ujumbe? Nenda kamuulize bibi na ujumbe gani? Sasa Hadithi ni hadithi. Ujumbe unaingia bila hata wewe kujua kwamba umeingia.
Sawa sawa.
Na sio lazima kusikiliza ujumbe tu. Ni raha ya hadithi. Na kama anapata raha ya hadithi, atapenda kusoma.
Ndo ujumbe wenyewe huo.
Yeah.
Sasa Bwana Mabala, unadhani hiyo hamasa ya kusoma vitabu kwa watoto inakosekana kutokana na ubunifu wenyewe wa watunzi wa vitabu kushindwa kutunga vitabu vyenye hadithi za kusisimua, au kuna shida wapi?
Nadhani ubunifu upo, kuna waandishi wengi. Na kwa mfano wakati ambapo mradi wa vitabu vya watoto ulivuma sana, vilitungwa vitabu vingi sana ambavyo vingi ni vina ubunifu sana. Mimi nadhani tatizo lingine ni wazazi wala hawajui wapate wapi hivi vitabu. Na tatizo lingine ni kasumba ya Kiingereza. Ukienda kwenye haya maduka makubwa, mengi wana vitabu vya Kiingereza vya watoto, vitabu vya Kiswahili vya watoto hawana. Na katika hali ya sasa wachapishaji wako katika ICU. Kwa sababu walikuwa wanategemea sana kuchapisha vitabu vya kiada. Hiyo kazi imechukuliwa na serikali. Kwa hiyo kwa sababu wakiuza vitabu vya kiada wanapata ziada ya kuweza kuchapisha vitabu vingine.
Sasa
Hawapati. Kwa hiyo hivi vitabu vingine ambavyo havina faida, kwa mfano vitabu vya taaluma au hata vitabu vya watoto havina faida sana, basi wanaviacha. Pili, hakuna, nashukuru kwa kipindi hiki angalau, hakuna vipindi, hakuna makala kwenye gazeti vya kutangaza na kuchambua vitabu vipya.
Vya hadithi za watoto.
Yeah, kwa mfano nani hiyo kitabu changu nani hiki, eh?
Kitabu gani hicho?
Hiki inaitwa Run Free. Hii ni kwa ajili ya vijana. Niliandika ikashinda tuzo, na kuna wengine kama Mutani na Nahida Ismail na marehemu Semzaba na wengi ambao wameshinda hizi tuzo. Lakini nani anajua? Nani anajua? Hakuna matangazo, wachapishaji hawana hela ya kufanya matangazo, hawajui marketing. Nilikuwa na mwandishi kijana anaitwa Maundu Mwingize. Kwa kweli nimemsikiliza mdomo umeachama hivi, kwa sababu nimejifunza tunatumiaje nani mitandao ya jamii kutangaza. Watu watajuaje kwamba hivi vitabu vipo na vinapatikana wapi na kadhalika.
Vipo,
Kwa hiyo waandishi wako wengi, lakini hatuwajui. Kwa hiyo mimi nadhani tunahitaji, waandishi wanahitaji kujisanya vile vile na kutangaza.
Kujitangaza na wao. Lazima wajitangaze.
Mradi wa vitabu vya watoto na mimi inabidi kuamka na kupata nguvu zaidi. Serikali inapaswa kutambua kwamba hivi vitabu vya ziada ni kitu muhimu sana kwa ajili ya watoto na kuvipigania na kuwa na mitaala ambayo inajenga mvuto kwa watoto.
Kuweza kupenda kujisomea vitabu.
Yeah. Na hapa ndio serikali na wazazi wana tatizo la pamoja. Wanafikiri kwamba kusoma ni kiada tu, ni kiada, ni kiada, Yeah, ni somo tu, ni somo tu.
Vitabu vya kiada tu.
Na hata hizi shule binafsi, mwanangu nilimtoa kwenye shule fulani kwa sababu ameenda pale, haruhusi hata kwenda na riwaya kwake, ni kusoma vitabu vya kiada basi. Sasa wewe utajengaje hamu ya kusoma katika hali hii? Na dunia sio mitihani tu. Tunazungumzia IQ, yani akili, lakini kuna EQ vile vile, akili ya hisia zako, jinsi ya kuishi katika dunia, stadi za maisha na kadhalika, hizo zote zinajengwa na hadithi.
Uwezo Sawa.
Lakini wazazi wengine wanakataza watoto wao wasisome hadithi. We kwa nini usome hisabati? Hebu uli kwani ufanye chekechea siku hizi wanatoa homework. Homework chekechea. Mimi nilikuwa nakaa na mtoto mdogo wakati wa likizo akaletea homework hii. Ana miaka 4. Sasa hiyo haijengi raha ya kusoma. Kwa hiyo wote yani tunafikiri kwamba kusoma maana yake ni vitabu vya kiada tu. Na kwa vitabu vya kiada ni muhimu, lakini vivyo kadiri, na ndio hoja ya Einstein, ukipanua akili zako na hadithi ndio zinapanua akili zako, kwa sababu zinaleta ubunifu.
Zinapanua maarifa.
Ndio hata kwa mwanasayansi, huwezi kuwa mwanasayansi bila kufikiria kitu kipya. Utapataje kitu kipya bila ubunifu?
Sasa nyewe wataalamu, watunzi na wafuatiliaji wa masuala ya elimu, mnafanyaje Kwa pamoja ili kurudisha hii ari ya watu kusoma vitabu? Hata watu wengine, si watoto tu, hata kwa watu wengine.
Mimi nachoona kuna kizazi kipya ambacho kinaibuka ambacho kina ari ya kusoma, eh? Kuna book clubs, club za vitabu za hapa na pale zinaibuka, eh? Ukiangalia mwisho wa mwaka kwenye Facebook kila mtu anatangaza amesoma vitabu gani, Kuna waandishi chipukizi, kuna mmoja waandishi wa riwaya Dar es Salaam, Waridi, ambayo nadhani makao makuu iko Kariakoo.
Vitabu, eh.
Wanaandika riwaya nyingi na wanazitangaza na watu wanasoma. Lakini hawana uwezo wa kufikia watu wengi zaidi bado. Lakini hiyo ari ipo, tunahitaji kuikuza. Na kama nasema, tunapaswa kuwa na vipindi na kwa uhakika wa vitabu. Kitabu cha wiki, eh? Oprah Winfrey ana book club yake, anatangaza kitabu cha wiki, kitabu cha mwezi. Kwa nini tusiwe na kitu hii na watu waijue na itangazwe, ijadiliwe na kadhalika. Vitabu vya watoto tushawishi wauza vitabu wawe na waweke vitabu vya watoto kwenye dirisha, kila mtu avijue na kadhalika.
Umezungumzia swala moja la swala la fedha. Unafikiri uchumi unachangia watu kusoma, kuto kununua vitabu?
Ni wazi kabisa uchumi unachangia. Lakini unaweza kama nilivyosema, unapata mtu anakunywa bia yake, sasa mimi siwezi kuna kitabu cha watoto, sina pesa, lakini bia moja ni kitabu kimoja. Soda mbili ni kitabu kimoja. Kwa hiyo ni swala la vipaumbele. Wewe unaweka kipaumbele gani kwa ajili ya vitu hivi? Mimi sikatai, wako wengi ambayo ni shida. Kwa hiyo sijasema kama kila mtu ana uwezo huu.
Sasa.
Lakini wengi wana uwezo kuliko wanavyofikia, hawawekei kipaumbele. Ya pili ambayo nayo ni muhimu, nilisahau kusema, ni umuhimu wa maktaba.
Sasa.
Je, maktaba wana vitabu vya kisasa? Je, maktaba wanaweka sehemu ya vitabu vya watoto, watoto waende pale na kusoma? Je, wana wiki ya watoto ya kuita watoto waje wasome? Je, na wao wanajitangaza, najua na wao hawapewi pesa nyingi sana na serikali. Kwa hiyo wao ni shida, lakini ndani ya huu finyu tunaweza tukafanya nini ili watoto wavutiwe kusoma? Kwa sababu wakianza kusoma katika umri ule inaleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yao.
Basi kushukuru sana Richard Mabala. Muda wangu unakuwa sio rafiki, lakini ama kwa hakika ujumbe umetufikia watu wote, ujumbe umetufikia wazazi na wale watu ambao sisi ambao tunapenda kusoma vitabu, ujumbe umetufikia vizuri, umetuhamasisha vizuri hasa katika kusoma vitabu.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi. Wakati mwingine tutakuita, tutazungumza, una mambo mengi ya kusema. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru na wewe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu saa 12 mpaka hivi sasa. Kwa muda huu tutajiunga na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha. Kuna mambo ametuandalia mazuri sana. Usiondoke.